Wakazi wa kata ya Kashai katika manispaa ya Bukoba wameiomba serikali kukamilisha haraka ujenzi wa kituo cha afya Kashai ili kuondolea changamoto ambazo zimekuwa zikiwakabili ikiwemo kutopata huduma usiku na kuchelewa kupata huduma. Wakizungumza na EATV wakati kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM ilipotembelea eneo la Kahororo, ambapo wamesema kuwa kuna wakati wanashindwa kupata huduma kutokana na msongamano katika zahanati ya Kashai.
Hii imekuwa na hadhi ya kuwa kituo cha afya, kwa maana hapa tutakuwa na madaktari au manesi wenye weledi wa kuweza hata kutibu magonjwa ambayo kituo cha zahanati Kashai kisingeweza. Kwa hiyo tumepata manufaa hayo. Changamoto zilikuwa ni kwenda pale mtu anafika hadi jioni hapati huduma, kwa kutokana na watu kuwa wengi na wahudumu kuwa kidogo.
Naona wananchi wa kata Kashai tumefurahi sana kuona tumeletewa kituo. Kwanza kabisa Kashai ina watu wengi, kwa hiyo kile kituo kimoja msongamano ulikuwa unakuwa mkubwa.
Shughuli ambazo hazijatekelezwa kwa majengo yote ni pamoja na kuwekewa ceiling board, milango, madirisha, kupaka rangi, kuweka umeme na mfumo wa maji. Jumla ya kiasi kinachohitajika kwa ajili ya ukamilishwaji wa majengo haya ni shilingi 153,650,700.
Bado tuna changamoto pale ya vifaa tiba, lakini vitakapokuwa vimekamilika, wananchi wa Kashai na maeneo yanayozunguka eneo lile la Kashai wote watapata huduma, kwa sababu tumeona miundombinu iko vizuri, maabara, jengo la maabara limekamilika, jengo la OPD limekamilika, na naamini tutakapokuwa limefunguliwa rasmi huduma zitapatikana, tusiwe na mashaka.